Tuelekee sasa mkoani Tabora ambako wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kizengi wilayani Uyui mkoani Tabora aliyetajwa kwa jina la Shabani Saidi Abdallah amefariki dunia kwa kusombwa na maji akiwa na wenzake eneo la mto Kizengi kutokana na mafuriko. Kutoka Tabora wilayani Uyui, Simon Kabendera anaripoti.
Akizungumza na wananchi eneo la mto Kizengi alipokuwa amekwenda kukagua barabara hiyo na iliyokuwa imefungwa na TANROADS kutokana na kujaa maji, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Elias Kwandikwa amewatahadharisha wananchi kujiepusha na maji ambayo yanatokana na mvua.
Hata hiyo ajali inayozungumza ya jana hapa ni kwa sababu wale vijana walikuwa wanafua, lakini baada ya kumaliza kufua wanaweza kuwa wamevutika na kuogelea kidogo kwa sababu maji yamekuwa mengi, lakini hata wakati mwingine kuna uvuvi unaendelea, watu wanakamata samaki kupata vitoweo. Kwa hiyo hata wao wote waende kwa tahadhari kubwa.
Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Naibu Waziri akiruhusu barabara hiyo kutumiwa na magari yote yakiwemo ya abiria yaliyokuwa yanapita wilayani Igunga, amesema kuwa
Niseme tu kwa Watanzania wanaopita hii barabara kutoka Manyoni, Itigi kwenda Tabora kupita hii Nyahua, Chaya, wanaweza kupita. Ila niwaombe tu na kwa maelekezo ya kwangu, kwanza tuendelee kupita kwa tahadhari.
Lakini madhara mengine, maji yameharibu mazao ya wananchi wa hapa. Na mbaya zaidi, jana kuna vijana walikuja kufua hapa wakiwemo na wanafunzi wa sekondari hapa Kizengi. Mmoja kwa bahati mbaya akafa na maji. Kwa hiyo tumejitahidi kumtafuta tukamtoa kwenye saa 3 usiku.
Naibu Waziri aliyetembelea eneo la nyumbani kwa mtoto mwanafunzi marehemu aliyesombwa na maji eneo la mto huo amewataka Watanzania kudumisha mshikamano.
Na niseme tu nimefarijika kuwaona namna ambavyo na nimeshuhudia mwenyewe mnavyoshirikiana. Sasa sisi kama Watanzania basi tuendelee na hivi kushirikiana tunapokuwa na shida na raha, si ndio jamani?
Nikiripoti kutoka katika eneo la daraja la Kizengi hapa wilayani Uyui mkoani Tabora, mimi ni Simon Kabendera wa ITV.